Kesi ya Mbowe na wenzake. Mke wa mshtakiwa: tuliwatafuta waume zetu hadi mochwari hatukuwaona. Lilian Furaha Kibona, mke wa mshtakiwa wa pili Adam Kasekwa, ameeleza Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi Dar es Salaam namna alivyomtafuta mume wake bila mafanikio katika vituo vya polisi na mochwari. Ametoa ushahidi huo leo Jumatano tarehe 29 Septemba 2021 mahakamani hapo mbele ya Jaji Mustafa Siyani akiongozwa kutoa ushahidi na wakili wa utetezi John Mallya. Ni katika kesi ndogo ndani ya kesi kubwa inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake. Lilian amedai baada ya kutopata mawasiliano ya mume wake Kasekwa na mwenzie Mohamed Lingwenya waliokwenda Moshi mkoani Kilimanjaro kikazi, alianza kutafuta mawasiliano ya mke wa Lingwenya kujua nini kinaendelea. Shahidi huyo amedai baada ya kupata mawasiliano ya mke wa Lingwenya aliyopewa na rafiki wa mume wake aliyemtaja kwa jina la Siku Hinzi, aliwasiliana naye ambapo alimtaka atoke nyumbani kwake Chalinze mkoani Pwani kuja Kimara mkoani Dar es Salaam. Amedai baada ya kufika nyumbani kwa mke wa Lingwenya maeneo ya Kimara, walimtafuta mke wa mshtakiwa wa kwanza katika kesi hiyo Halfan Bwire Hassan ambaye aliwataka wafike nyumbani kwake Temeke mkoani Dar es Salaam. Lilian amedai tarehe 13 Agosti 2020 akiwa na wenzake walianza zoezi la kuwatafuta waume zao ambapo walikuwa hawajulikani walipo tangu tarehe 5 Agosti 2020. Amedai waliwatafuta katika vituo vya polisi vya Chang'ombe, Oysterbay, Tazara na kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam, ambapo baada ya kutaja majina yao askari polisi waliyatafuta katika madaftari bila kuyaona. Baada ya kutowaona katika vituo vya polisi, Lilian amedai kesho yake tarehe 14 Agosti 2020 waliwatafuta katika hospitali za Amana, Muhimbili na Mwananyamala bila mafanikio. Amedai walifika hospitalini hapo na picha za waume zao kwa ajili ya kuwatafuta na kuwa walifanya zoezi hilo katika wodi za hospitali hizo hadi mochwari, vyumba vya kuhifadhi maiti, lakini hawakuwaona. Akiongozwa na wakili John Mallya, Lilian amedai alilazimika kuonyeshwa maiti zilizokuwemo mochwari moja baada ya nyingine ili kutambua mume wake, lakini hakumuona. Alipoulizwa na wakili Mallya nini kilifuatia baada ya kuwakosa katika maeneo hayo, Lilian amedai kutokana na uhaba wa nauli wenzake walimwambia arudi nyumbani kwake Chalinze mkoani Pwani, kisha wao wataendelea kuyatafuta. Amedai alifanya hivyo ili aendelee kuwasiliana nao. Amedai waliamua kuwatafuta katika maeneo hayo wakihisi huenda hawapatikani kwa kuwa alipata ajali. Aidha, amedai mke wa Lingwenya alimweleza kwamba wifi yake alimtaja kwa jina la Asma aliyekuwa anaishi Moshi mkoani wa Kilimanjaro, alimweleza kwamba waume zao walikamatwa na jeshi la polisi mkoani humo. Wakili Mallya alimuuliza taarifa za mahali alipo mume wake alizipata wapi, alijibu akidai alizipata kupitia taarifa ya habari ya saa 2 usiku iliyorushwa na ITV. Amedai taarifa hiyo ya habari ilisema mume wake na wenzake walifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, wanatuhumiwa kwa kesi ya ugaidi na hujumu uchumi na kwamba wanarudishwa mahabusu ila hawakujua mahabusu gani. Lilian amedai baada ya kupata taarifa hiyo aliwasiliana na wenzake kwa lengo la kufuatilia wako mahabusu gani. Amedai baba yake Lingwenya alikuja Dar es Salaam akitokea Mtwara wakati yeye akiwa Chalinze, ambapo mzee huyo akiwa na mke wa Lingwenya walikwenda mahabusu ya gereza la Keko hawakumuona, na walipoenda mahabusu ya gereza la Segerea waliwakuta. Wakili Mallya akimuuliza alichukua hatua gani baada ya kujua wako mahabusu, Lilian amejibu akidai Jumatatu alikwenda Segerea lakini hakufanikiwa kumuona mume wake kwa kuwa ilikuwa siku kukuona wafungwa akielezwa aende Jumamosi au Jumapili. Amedai alipofika Segerea siku ya Jumamosi alimuona mume wake akiwa na hali mbaya kiafya tofauti na alivyotokea nyumbani kwake kuelekea Moshi. Amedai alipofika gereza la Segerea na kutaja jina la mume wake alisikia askari wakisema ni yule jamaa ambaye yupo kabatini. Lilian amedai alipoletwa alimuona akitembea kwa tabu Kama vile inaonekana ameteswa. Amedai alimuona mume wake alikuwa amekonda sana na macho yameingia ndani kama yameganda, amekonda kwa kweli, na pia alimuona akiwa na alama kwenye mikono wakati anakwenda Moshi alikuwa hana. Shahidi anaendelea kutoa ushahidi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.